Yes bwana, baada tu ya jana masherehe kufanyika, masherehe ambayo yalifanyika nyumbani hapa, yalifanyika masherehe mengi sana ikiwemo sherehe ya Nyagoman, lakini kuna sehemu nyingine ambayo isiyotambulika, watu wengi hawakuweza kuifahamu kwa sababu hii haikuweza kwenda viral mitandaoni, kulifanyika sherehe pia. Na baada ya hapo tumeanza kuyaona matokeo, na haya matokeo yametoka kwa msanii wetu Nyagoman ambaye ameposti kwenye status yake. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media, naomba uendelee kutufuatilia kwa kuto kukosa kile ambacho kinajiri nyumbani hapa. Mimi bwana nitaenda kukusomea moja kwa moja status aliyoandika Nyagoman, lakini pia kwenye kusoma huko kuna vitu ambavyo mtakufafanulia kwa upana zaidi. Endelea, kama ulikuwa bado hujasub kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu tena kwa uhakika na wakati husika. Bwana, hii ndo message aliyoiandika Nyagoman kwenye status yake. Message inasomeka hivi: jana nimegundua vijana wengi wa Nyarugusu wanamwangalia Nyago atafanya nini. Yes bwana, hapo anadai kwamba vijana wengi wanapenda kumwangalia yeye aiza akopi aiza nini, aiza atakachokifanya kitakuwa na ukubwa gani. Ya, naendelea kukusomea ndugu mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa Michael Bella Media. Ya, kila msanii huwa anatamani ushindani na mimi, sijui kwa nini. Ya, anazungumzia pia swala lake la kushindanishwa. Okay, tunaendelea. Wetizama mashindano ya wasanii wote wa Nyarugusu, utamkuta unamwekea Nyago why kila siku mimi. Inaonekana mshikaji kama amechoka swala la kushindanishwa hivi. Ndio maana hapo anauliza why kila siku nishindanishwe mimi. Mi nikoje, mi nikoje, kwa nini Nyago, kwa nini Nyago? Ili swala ni kama vile anaona hataki kushindanishwa, sijui amekuwa kwenye level nyingine au imekuwaje, au kushindanishwa wanamshusha, sijui wanam underrate, sijui kama ni hivyo. Hayo ni fikiria zangu. Naendelea kukusomea msikilizaji wangu. Nilipowaacha ni mbali sana. Ni hatari. Imagine hasara niliyopata jana, kisa tu sherehe, alafu kuna mtu na ndugu yake wanakwambia alipata hasara gani. Hey, kila mtu alikula na kupata soda, alafu sherehe ya bure. Kila mtu alikaa kwenye kiti kinachokodiwa kimoja 700, alafu vinatoka makere. Kwamba mshikaji bwana, watu walikula, sherehe ilikuwa ni ya bure, watu walialikwa, mialiko walitoa bure kabisa kama tulivyoona. Lakini pia anadai kila mtu alikula chakula kwa sababu maybe kuna wengine hawakutoa zawadi. Ndio maana akatumia kauli ya kusema kwamba kila mtu alikula chakula, lakini pia alikalia kiti ambacho kilikodiwa. Hakukodi hapa, hakutaka mazingira, akodi vitu loko, amekodi makere kama anavyodai, na kilikodiwa kwa shilingi 700. Imagine pale kulikuwa watu wangapi? Lakini pia au watu kila mmoja alikaa kwenye kiti, lakini pia watu wote walipata soda na chakula. So anapigia hesabu hasara aliyoingia. Naendelea kukusomea. Miti yote uliona pale ilinunuliwa, mti mmoja shilingi 3,000 na mianzi beskeli kama ngapi hivi hapo kwenye mianzi ya kumalizia, beskeli kama ni idadi gani au ilikuwa mianzi ya idadi gani, lakini miti anadai kila mti ulinunuliwa kwa shilingi 3,000. Yeah. Oh my God, hii hasara umeruhusu wewe, naomba uirudishe mahana D. Hapo sasa ndo kuna utata kwamba msemo wa mwisho namalizia hivi, hii hasara umeiruhusu wewe, naomba uirudishe mahana D. I don't know huu ujumbe unaenda kwa nani, lakini kuna mtu inadaiwa kwamba yeye maybe alikuwa ni kishawishi kikubwa cha Nyagoman kuweza kufanya ile sherehe, na ndio maana amekuja kulia hasara, anaomba irudishwe. Maybe watu hawakutoa zawadi kama vile alivyotarajia, maybe watu hawakuweza kufanya kile kilichomfurahisha Nyagoman, ndio maana anamlilia. Sijui ni nani, lakini hapa inaonekana anamlilia arudishe gharama zake, hasara airudishe, kwa sababu inawezekana yeye ni miongoni ya watu ambao walifanya aweze kufanya lile, so anamlilia arudishe gharama. Na maybe plani yake ilikuwa ni kufanya kidogo, au labda hakuwa na plani ya kufanya, lakini imelazimika afanye kutokana na ushawishi mkubwa kutoka kwa huyu D. Hey, ndo maana anamlilia arudishe hasara ya. Nafikiri hapo umenipata mpaka hapo. Lakini naomba pia nikukumbushe swala moja. Jana hiyo hiyo ambayo Nyagoman alikuwa na sherehe, kuna sherehe nyingine ilifanyika mahali ambako ni R1, watu walitengeneza ukumbi. Hacha hii Nyago alifanya miti akapiga turubali juu, akakodi sijui viti. Sasa hiyo watu walitengeneza ukumbi mahali ambapo hapakuwa ukumbi. Ilikuwa ni sehemu ya barabara, lakini wakatengeneza, wakapiga miti, wakachukua, wakapiga mianzi, wakapiga turubali kote, ukawa kama ukumbi. Lakini kwenye huo ukumbi ukiingia sasa ndo kulikuwa kuna maajabu. Decoration ilikuwa soya hapa kabisa. Decoration ni ya hatari. Lakini pia katika watu ambao walibahatika kufika kwenye sherehe, mimi mwenyewe nilikuwepo. Bwana we, ilikuwa ni maajabu. Nitakuwekea kipande cha klipu ambacho utakiona, alafu ushuhudie mwenyewe na uje urudi hapo seme unadhani watakuwa wamefanya kwa gharama gani. Yes, kama umekiona hicho kiklipu ina maana tayari una idea ya sherehe ilikuwaje. Ha? Imagine hiyo hapo ni sehemu ya barabara, lakini watu waliamua kutengeneza ukawa ukumbi. Lakini pia kila aliyekuwepo kwenye sherehe alikula, ha? Na alikunywa zaidi ya soda moja. I mean kwamba kulikuwa maji na masoda na kila mtu alikula, alafu ilikuwa sherehe ya vyuku. Yeah. Nasema sema wasanii wana hela, wasanii wana hela, watu ambao wana hela wapo huko nje bwana. Imagine huyu amefanya hii sherehe na hajaja kulalamika. Sasa Nyagomani sherehe tu ile aliyoifanya amelalamika. Jamani, mnatutia aibu wasanii, mnatutia aibu. Of course sio jambo baya kulalamika, maybe matarajio yamekuwa sio. Nitoe pole kwa Nyagomani, lakini pia niombe watu ambao tunapenda kusupport tuendelee kusupport kwa moyo. Kama ni kujitolea tuwe tunajitolea. Msanii anapojitolea kufanya gharama zake, basi tujitahidi na sisi tufanye kitu kinachofanania zile gharama zake. Sipo hapa kwa ajili ya kuziaki, lakini pia nimeona nikuletee hili wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa mambo yote yanayotokea hapa nyumbani. Ndio maana nimeona nikusomee ujumbe, lakini pia nikujulishe kile ambacho kilichojiri siku ya jana. Maybe unaweza kawa haukusikia ama haujabahatika kukiona, lakini kupitia mic za Michael Bella Media na kamera zetu tumekunasia bwana kuweza kukuwekea vyote vilivyojiri hapa siku ya jana ambayo ni tarehe 30. Mimi ni Adani kutokea Michael Bella Media, niseme mpaka hapo sina la ziada. Nyuma kamera mtu anayenitambulisha vyema ni G, na ndio maana umeona hizo image hapo za hiyo send off, yeah? I mean send off ni kitu cha mara ya kwanza kufanyika hapa kambini Nyarugusu. So zimeshutiwa na G. Mpaka hapo sina la ziada, ni kuombe tu kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu, basi usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia rasmi na usikose chochote kinachojiri hapa Michael Bella Media. Bye bye.